Unaipata sasa kutokana na kujiajiri mwenyewe?
Kwanza faida ya mwanzo nashukuru mpaka sasa hivi katika grupu nimetimiza miaka 5 na tarehe 20 tunafungua anniversary yetu ya kutimiza miaka 5 toka kuanzisha kwa grupu. Ewa. Faida ya pili nashukuru kupata vijana kwanza nikawaajiri katika industry ya uhudumu, kwa sababu vijana wangu ndo marafiki zangu. Kwa hiyo napata nao muda kuzungumza nao, muda wa story, muda ambao wa kuenjoy, wa kufanya hivi na hivi, kwenye shida na raha tunasaidiana. Faida nyingine nashukuru kwa kuajiri ambao vijana wajisapoti katika maisha yao ili wajue nini kazi zinavyotokea, kazi zinavyofanywa katika jamii ili wapate wajue. Faida nyingine pia nashukuru, niseme simtoi shukrani Mwenyezi Mungu ananijalia chocho kidogo ninachokipata kinaendesha maisha yangu na kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Kwa hiyo nikiwa na shida hichi mimi naangalia ama na listi yangu ya kazi, naangalia listi yangu ya kazi itanidrop mimi kwa kupata pesa kiasi fulani ili kwa ajili ya kujikomboa katika maisha. Kwa faida naipata na umuhimu wa hii kazi naiona. Mimi nawasihi vijana, ama unataka kuanzisha hichi kitu kina faida. Muhimu tu ni kuzingatia na kujua discipline na adabu jinsi inavyokwenda katika hii kazi. Ndio maana mimi huwa napenda kufuatilia regular tano A, B, C, D, E. A ya kwanza ni appearance yako mwenyewe, appearance upo tayari kufanya hichi kitu kwa appearance yako mwenyewe unasimama na kile kitu. B, body structure yako lazima ikuoneshe wewe upo tayari. Ushanifahamu? C, lazima uwe na confidence, namaanisha ujiamini hichi kitu. Ili unaamua kufanya hichi kitu wewe unajiamini. Kuna watu ambao watakubeza, watakucheka, kuna watu ambao watakukatisha tamaa, na mimi nishakatishwa tamaa. Kwa hivyo lazima hichi kitu usimame na confidence, ujiamini. D lazima, nasema D lazima uwe na discipline, adabu. Adabu na heshima katika kazi lazima. Ndio maana mimi vijana wangu matani yanakuwepo, lakini tukiwa kazini maandako wanasimama kazini. Masara yote tunaacha huko. Hapa kazi kazi. Na hii inakuwa ni education. Lazima uwe na elimu ili ufanye jambo lolote, uwe na elimu kidogo. Sisemi kama nawapuuza ambao hawana elimu ama vijana wangu wote sisemi kama ndo wana elimu, lakini ile elimu kidogo lazima uwe unapatia kidogo ambayo ya kukufanya wewe katika maisha ujue nini unafanya. Kwa nyenzo zangu ndo hizo, na faida nashukuru nimeipata, nashukuru mpaka sasa hivi vijana wangu bado nipo nao, tunaendelea na kazi, ijapokuwa wengine wanakuja lakini baadaye wanashindwa kati na kati, lakini inakuwa inaniuma kwa sababu ya niseme wanakuja tunashindwa kuelewana, baadaye wanakuwa wanaondoka. Lakini sijisikii vizuri, sipendi kuona kijana nimemchukua, tumefanya kazi vizuri, baadaye ananikimbia kwa lawama ndogo ndogo. Hiyo inakuwa inani cost, inakuwa siipendi. Japokuwa anakuja baadaye anaondoka, mimi natafuta wengine, tunafanya kazi.
Na ushauri wako kwa serikali sasa, kwa vijana wadogo kama nyinyi ambaye pia nimeona kwamba unajituma mpaka unaweza kuajiri sasa na vijana wengine.
Ushauri wangu kwanza, naomba serikali hili jambo walichukulie serious, kwa sababu sasa hivi Zanzibar kwenye masuala ya uhudumu hatuyapi kipaumbele wa mashughuli, kwa sababu sifikiri kama hii inaingia kwenye sanaa ama ni kazi za kujishikiza. Kwa hivyo serikali hili jambo bado hawajaona. Kwa hivyo mimi nawasihi serikali hili jambo waliangalie, pia tufanye hii iwe NGOs, namaanisha tujenge taasisi ya magrupu ya wahudumu, kwa sababu sasa hivi magrupu ya wahudumu yapo mingi. Kwa hiyo naomba wenzangu ambao wenye magrupu vikundi tofauti tofauti, lazima tujiajiri. Pia serikali itufanyie registration ya kufanya hichi kitu, namaanisha watusajili, watujue kama kuna vikundi ambavyo mbalimbali ambavyo vinatoa huduma fulani, kwa hiyo watujue na sisi tupo katika hii. Pia jengine tunaomba kwa wadhamini, mtu ambaye anajisikia kutudhamini, si tupo tunafanya kazi pamoja, wewe unakuja tutazungumza, kikubwa tujuane, tumepekiana ratiba zetu katika kazi, mkataba wetu. Kwa pia nawapa fursa wadhamini kuja kudhamini, kwa kuja kwa kufanya kazi na sisi, watusapoti kwa hali yoyote, wameona kitu wametupenda basi waje, wanataka kudhamini katika kikundi, tupo tutafanya kazi. Kwa serikali naomba iangalie hichi kitu chini ya uongozi wake Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa aliangalie hichi kitu, tunamuomba sana pamoja na mawaziri wetu, kwa wanaomba hichi kitu wakiangalie kama ni wajasiriamali na sisi ambao tunajituma katika hizi kazi.
Adamu, asante na hongera sana, na uendelee kujituma, naamini utafika.